Zisizo za kweli limeangaziwa katika mafunzo hayo. Kwa sasa mtazamaji, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika atuarifu kwa njia ya kina.
Naam, asante sana mwenzangu Ruga Ival. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana. Niko katika ukumbi huu ambapo wanahabari wako mahali hapa, ikijumuisha wanahabari kutoka serikali ya kaunti ya Turkana na vile vile wanahabari ambao wanafanya kazi katika kaunti hii ya Turkana. Bila shaka nitakuwa nazungumza nao wanapokea mafunzo hapa moja kwa moja, na nitakuwa nazungumza na karibu sana madam. Tuanze kwa majina, utuambie wewe ni nani na je, kwa nini tuko hapa na mko hapa, wanahabari wanafanya nini hapa?
Okay, naitwa Pauline Muriuki. I work at the Aga Khan University Graduate School of Media and Communication. Tumefurahia sana kuleta haya mafunzo huku Lodwar. Training yenyewe inaitwa Health and Risk Communication. Imedhaminiwa na KfW, a German bank that has funded. Na tumewajumuisha kama umevyosema wanahabari, media and communications professionals. And what we are looking at is upskilling and just promoting awareness and effective strategies for health communication and contextualizing it to the Turkana County and experiences.
Kaunti ya Turkana imekuwa ama wanahabari kaunti ya Turkana umekuwa ukipatana na changamoto si haba. Je, ni kwa nini mlichukua ama mkachagua kaunti ya Turkana?
Hii training tumekuwa we've been across East Africa, towns mingi East Africa. So kuleta Turkana was not because of a very specific issue ambayo iko Turkana, but generally tunataka kupromote just effective health communication strategies in the country through the various parts that we have access to.
Mwisho wa mafunzo haya kwa wanahabari, je, ni nini pengine wanahabari watakuwa wanafanyiwa nini?
We are hoping that wataweza kueneza to apply the learnings in the county na waweze ku improve on their work and on how they report on health issues and build on effective strategies.
Na asante sana Ruga Ival. Pengine tuzungumze na wanahabari. Anza kwa majina, songea hapa hivi. Wewe ni nani kwa sekunde 30 tu?
Naitwa Philip Kadeli, mimi nafanya na shirika la habari nchini katika kaunti ya Turkana hapa. Na niseme kwamba tumekuja katika hafla hii na baadhi ya mambo ambayo tumeyapitia hapa, tumefundishwa kuhusiana na changamoto kuhusiana na sekta ya masuala ya afya, ikizingatiwa kwamba ugonjwa ama maradhi ya COVID-19 ambayo imekuwa katika dunia nzima, kuna maeneo ambayo hayajaweza kufikia. Bado tunatathmini mambo hayo katika eneo hili.
Pengine wanahabari, changamoto zipi ambazo wanazipitia wakati ambapo wanajaribu kutafuta habari katika afisi mbalimbali hapa Turkana?
Swala ni kwamba idadi kubwa ya maafisa wa serikali ni kwamba hawaelewi itifaki na majukumu ya wanahabari. Kwa hivyo kuna changamoto hilo. Alafu pili ni kwamba mawasiliano, kwa vile kuna desturi ya jamii katika eneo hili, itakuwa vigumu sana katika masuala kama hayo.
Naam, asante sana Ruga. Nizungumze na mwanadada hapa hivi, alafu tuweze kutamatisha. Majina yako na tuambie wewe mwenyewe umepokea namna gani mafunzo.
Jina langu ni Esther Mwangi, mimi ni Assistant Director katika kaunti hii ya Turkana. Masomo haya yamekuwa muhimu sana kwa sababu ukikumbuka 2020 wakati kulikuwa na COVID-19, sana sana watu ambao wanaishi katika nchi ambazo kuna joto sana hawakuwa wanaamini kwamba COVID inaua watu kwa sababu hawakuwa wanaona watu wengi wakifa. So ni muhimu tungeleta such an informative education and knowledge opportunity ndio wanahabari na sisi communication professionals tujue the better way ya kuelimisha watu wakati kuna changamoto kama hii in future.
Naam, asante sana Ruga Ivala. Bila shaka hawa ni wanahabari na wanaendelea kupokea mafunzo. Tamati itakuwa ni siku ya Alhamisi hapo kesho. Bila shaka kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu saa TV47, kwako Ruga Ivala.